Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Perfect Bongo TV, na siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameweza kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumchamba mwanadada Wema Sepetu kuhusiana na ile taarifa ambayo ya Wema Sepetu aliweza kuivujisha. Tuliwahi kuona taarifa ambayo Mange Kimambi aliivujisha ya Wema Sepetu kupitia Mange Kimambi app. Picha ile ilikuwa ikimuonesha mwanadada Wema Sepetu akiwa hospitalini amelazwa, na Mange Kimambi alifunguka wazi kuwa tayari mimba ya Wema Sepetu iliweza kutoka. Sasa Wema Sepetu aliweza kumjia juu kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumsema sana mwanadada Mange Kimambi na kufichua siri ambazo Mange Kimambi pia yeye mwenyewe anazo. Wema Sepetu alimchimba mkwara mzito sana mwanadada Mange Kimambi kwenye mtandao wa kijamii na kumwambia kuwa wewe pia una siri zako nyingi ambazo tunazifahamu. Siri ya kwanza tunafahamu uliwahi kulala na baba yako mzazi, na hivyo basi hiyo ni laana kubwa ambayo unayo na ndiyo maana hata maisha yako hufanikiwi. Lakini siri nyingine aliianika pia Wema Sepetu akasema Mange Kimambi alilala na baba yake, lakini haikuishia hapo, aliweza kuzaa naye mtoto mmoja. Yule mtoto wa kwanza wa Mange Kimambi kumbe bwana alizaa na baba yake. Sasa baada ya Wema Sepetu kuanika siri za Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii kwa kukasirika kwa Mange Kimambi kuendelea kumfuatilia chini kwa chini, basi Mange Kimambi na yeye ameamua kumjibu Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii na kumwambia kuwa wewe ni mwanamke wa tofauti, lakini pia hauwezi kabisa kuweza kushika ujauzito tena, kwani tayari umekwisha zeeka. Mange Kimambi amemtolea mapovu mazito sana mwanadada Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameruka live kwenye Insta story. Sasa mwanadada Mange Kimambi amemwambia kuwa wewe Wema Sepetu huniwezi kwa lolote kwa sababu huna mtoto, mimi nina watoto. Yani amemtukana matusi Wema Sepetu ambayo matusi hayo basi ameweza kumuumiza sana mwanadada Wema Sepetu, na huo ni ugomvi mkubwa sana ambao kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuchafuka baada tu ya wawili hao kuonekana kurushiana maneno ya hapa na pale ambayo maneno hayo sio mazuri, kwani Wema Sepetu alifichua siri nyingi sana za mwanadada Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi na yeye ameweza kukasirika na kuamua kumshushia matusi mazito mwanadada Wema Sepetu na kumwambia kuwa hawezi kuzaa na hawezi kabisa kuja kufanikiwa kuweza kupata mtoto, yani ahesabie mpaka sasa hivi yeye ni mgumba moja kwa moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mange Kimambi kuweza kumshushia matusi mazito mwanadada Wema Sepetu? Unafikiri ameweza kufanya jambo sahihi la kuweza kumtukana mwanadada Wema Sepetu, na angali anajua kabisa Wema Sepetu swala ambalo linamsumbua kichwa ni swala la kuweza kushika ujauzito? Asingetakiwa kuweza kumsema mwanamke mwenzake kwa udhaifu mkubwa kama huo. Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, ku like na kutana on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.